Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunao ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa dada Vanessa, na kwenye ushuhuda huu tutazungumzia mvutano uliotokea kabla ya geti la mbinguni. Ushuhuda huu umeandaliwa na kuandikwa na James Mzava, lakini pia ushuhuda huu upo katika channel ya YouTube ya Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata shuhuda hii pamoja na shuhuda nyingine nyingi. Ni ushuhuda mrefu, ila utapomaliza, kama unataka kuingia mbinguni, utajua njia sahihi ya kukufikisha. Ushuhuda huu umetafsiriwa toka Kiingereza kwenda Kiswahili. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 18. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiingie shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Dada Vanessa alipata maono makubwa baada ya kufa na aliweza kuvuka hatua kadha wa kadha mpaka kuvaa vazi jeupe, akiwa na furaha na kuimba nyimbo katika ulimwengu wa roho. Akifuata geti la mbinguni, ghafla akakutana na viumbe vya ajabu wa kutisha walikuwa wakiongea kama wanadamu. Viumbe vile vya ajabu vilikuwa ni mapepo, walikuwa wakinywa wine ama mvinyo. Alipoona mapepo wale, anasema alishangaa, akajaribu kuangalia pembeni ili asiwaangalie. Lakini ghafla mmoja wa wale mapepo akamwita jina lake na kusema, Dada Vanessa, hongera. Tunakuona unaelekea peponi. Vazi lako zuri sana ulilolivaa, natamani na mimi ningekuwa nalo kama lako. Umemtumikia vyema Mungu wako kupata vazi zuri kiasi hicho. Naona vyema tukapate kusherekea pamoja na wewe. Dada Vanessa alijibu kishujaa, kalini giza ikasherekea na nuru? Pepo akamjibu dada Vanessa na kusema, katika Warumi 12:15 imeandikwa, furahini nao wafurahio, lieni nao waliao. Tumefurahi kukuona Vanessa. Dada akamjibu yule pepo, mimi siwezi kufurahi na shetani. Kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Pepo akamjibu, hatukuombi ufurahi pamoja nasi, ni sisi tunaofurahi kwa ajili yako, kwa sababu imekuwa muda mrefu tumeona msafiri amevaa vazi zuri kiasi hiki akipita huku kuelekea mbinguni. Kwa sababu tumekuona unafurahi, basi furahi na uchukue kikombe cha waini ama mvinyo au kinywaji chochote upendacho. Vanessa akawajibu, imeandikwa katika maandiko, huwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Wewe ni adui yangu na siwezi kula na kunywa na wewe. Pepo akamjibu akisema, lakini imeandikwa pia, amekutengea meza mbele za adui yako, kwa hiyo huna haja ya kuogopa. Hata hivyo yule anayekuangalia halali. Dada Vanessa akamjibu pepo na kumwambia kiujasiri, umekusema kweli, lakini Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka akitafuta mtu ameze, muepuke. Pepo akajibu akamwambia, naona unajua vyema Biblia yako, hongera zako. Hatukuombi unywe katika kikombe chetu kwa sababu meza ipo mbele yako. Unaweza ukachagua kinywaji chochote kwa sababu unahitaji kula na kunywa. Safari yako mbele yako ni ndefu. Dada Vanessa akagoma na kusema, siwezi kunywa kinywaji cha mfalme wa dunia. Pepo akamcheka dada Vanessa akisema, aha, naona unaogopa. Usijali Vanessa, vinywaji hivi vyote havina vilevi. Ni vinywaji vile vile ulivyokuwa ukitumia kujiburudisha ukiwa bado duniani. Tunajua kwamba hutumii vilevi, ndio maana tumekuletea vinywaji vya energy vikuongezeavyo nguvu ulivyokuwa ukipenda kuvitumia ukiwa bado duniani. Tena vinywaji kama Monster, Red Bull, Versace Wine ni vinywaji viongezavyo nguvu kutoka kuzimu na unapata nguvu za mapepo. Unakumbuka kuwa vilikuwa vinywaji vyako pendwa ukiwa duniani? Tukaona tukuletee vinywaji vyako ulivyokuwa unavipenda ufurahie. Unajua safari iliyo mbele yako bado ni ndefu. Unahitaji nguvu kuendelea na safari yako, na maadui wengi wapo njiani. Kama ilivyoandikwa, ukipungukiwa katika siku ya shida utakuwaje na nguvu? Chukua glasi kadhaa za vinywaji hivi ili upate nguvu zaidi. Dada Vanessa akawakemea akisema, Bwana ndiye nguvu zangu, kwa sababu imeandikwa kwa wale watakaomtegemea Bwana atawapatia nguvu. Ghafla pepo akabadilika na kuwa na hasira, na Vanessa akamjibu kwa hasira. Pepo akabadilika na kuwa na hasira sana. Vanessa, naona ulivyo na kiburi. Hamna shida, unaweza kuendelea na safari yako, lakini kabla hujaanza ni lazima ulipe chupa hizi zote zilizotupu mbele yetu. Vanessa, tunazo kumbukumbu za mashtaka na madeni katika maisha yako kwamba ukiwa duniani ulikunywa zaidi ya chupa 86 za kinywaji cha Monster. Ulikunywa chupa 33 za Red Bull na chupa 11 za Red Energy Devil. Pia ulikunywa chupa 23 za Bacchus. Ukiwa hapa duniani hai bado hujazilipia ukiwa duniani. Je, haijaandikwa kwamba hakuna deni linalopaswa kuacha pasipo kulipwa ila la upendo kati ya mtu na mwenza wake? Dada Vanessa katika kushangaa akamjibu yule pepo, wewe ni muongo. Imeandikwa shetani ni muongo na baba wa uongo. Nililipa vyote nilivyonunua dukani na sikununua kwa mkopo. Sina haja ya kukulipa, sina deni. Pepo akamjibu kwa hasira, mjinga wewe, nani anayejali dola zako hapa? Fedha zako zimepotea na wewe. Kama huwezi kununua kipawa cha rohoni na pesa, wewe ni nani unaamini unaweza kununua moja ya mali zetu na pesa? Kwa kutumia bidhaa zetu umefanya mabadilishano ya roho yako. Pia ujue uliuza roho yako kwetu, na sisi tupo hapa kuchukua roho yako. Umekubaliana na bidhaa zetu na umechagua kuwa mlegevu uliye na hekima, ijapokuwa majina ya malaika zetu na roho zetu zimewekwa wazi katika vinywaji hivi. Logo ama alama zetu zimewekwa wazi, utabidi ulipe kwa roho yako. Kwa hiyo roho yako inamilikiwa na sisi. Dada Vanessa akakataa na kusema, haiwezekani. Ninakataa jambo hili katika jina la Yesu. Nyumba yangu iko mbinguni kwa sababu mimi ni mmoja wa wateule waliochaguliwa, uzao mtakatifu, miliki maalum wa Mungu, na nitanyanyua sauti yangu kumtukuza aliyenitoa katika giza na kuniingiza katika nuru yake. Pepo akamkemea akisema, mjinga wewe, hukununua bidhaa zetu ulipokuwa duniani. Ni muda wa kulipa kile ulichonunua. Dada Vanessa akajibu, huwezi kuweka mkono wako juu yangu kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Nilimpatia maisha yangu Yesu Kristo toka nikiwa mdogo na nimeishi maisha kumpendeza Bwana. Mimi ni wa Yesu, niachieni na Yesu wangu. Ghafla moja wale mapepo kwa hasira akampiga kibao Vanessa na kusema, unadhani unaweza kututisha sisi na hilo jina hapa? Haukusoma kwamba kama ufalme wa shetani ukifitinika juu yake hauwezi kusimama? Hauwezi kuwa na roho yetu ndani yako na ukawa bado unaweza kututoa au kutufunga, kwa sababu wewe upo ndani yetu na sisi ndani yako. Roho yako ni yetu. Dada Vanessa akawajibu kwa mshangao, inawezekanaje hivi vinywaji vya kawaida visivyo na kilevi kuwa vyenu? Je, hazikutengenezwa duniani? Je, haijaandikwa katika Wakorintho wa kwanza 10:25, kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri? Tunaweza tukatakasa na baada ya kuibariki katika jina la Mungu vyote vimebarikiwa. Kile Mungu akiitacho kisafi, mtu asikiite kichafu. Pepo akasema kwa Vanessa, kukwambia ukweli unaongea nje ya maarifa. Sisi hatuwezi kutakasika na hatuwezi kutakasika kwa damu au maombi. Alama zilizowekwa katika bidhaa zetu haziwezi kuondolewa. Damu ya mwanaume yule mwaminifu haiwezi kututafisha sisi. Jina la bidhaa yetu haiwezi kufanywa chochote ikafanywa kuwa katika utakaso. Bwana amempatia nguvu ya kutoa majina juu ya yote aliyoumba, haijalishi atavitaje, ila vitakuwa vile vile atakavyovipatia majina. Kwa hiyo bidhaa hizi hazijabeba tu majina yetu, ila hubeba utambulisho wetu na asili yetu. Vanessa, kama ungekuwa na uelewa ungemtambua alama ya mnyama 66 katika mkono wako. Unadhani mtu aliye na alama 66 anaweza kuingia katika ufalme wa Mungu? Na Vanessa akajibu, mimi sijapokea alama ya mnyama kwa sababu ninabeba alama ya Kristo katika mwili wangu. Pepo akanyosha kidole chake kwa Vanessa akisema, vipi kuhusu alama ya mnyama katika mkono wako wa kulia? Je, huoni hiyo alama mkononi mwako imeandikwa wazi 666? Dada Vanessa alipoangalia nyuma ya mkono wake akaona 666 imeandikwa.
Akapiga makelele akisema, "Oh Mungu wangu, nilijua nimebeba alama ya Kristo katika mwili wangu, lakini sasa nimepataje alama hii 666?" Akamweleza akiwa anacheka akisema, unapoanza kutumia bidhaa zetu na vitu vyote vibebavyo majina yetu, unajiunganisha moja kwa moja kuvaa roho yetu, na tunakuwekea alama ya 666. Hivyo humaanisha unasambaza maono yetu na kukubaliana na sisi. Pia tambua, watu wawili hawawezi kutembea pamoja wakiwa hawakubaliani. Kwa kuwa umekubaliana na sisi na kutumia bidhaa zetu duniani, tumekuja hapa kukusaidia kufika nyumbani kuzimu. Karibu binti yangu. Ghafla Vanessa akaanza kupiga makelele kwa Bwana niokoe. Pepo akaanza kumcheka na kusema, hawezi kukusikiliza kwa sababu yeye hajui sauti yako. Je, haujasoma? Pepo akacheka sana na kumwambia, tunao ujumbe mzuri kwa ajili ya walio hai bado duniani. Bidhaa zetu ni nzuri sana kwa ajili ya afya yako, kujiburudisha kwako na kufurahi kwako. Bidhaa zetu za urembo zina ubora na zenye nguvu kuliko zote katika masoko, kuliko bidhaa nyingine zote. Pia zipo katika bei nafuu. Chukua bidhaa yako katika supermarket na maduka karibu yako. Kuna magari yanabeba majina yetu na alama zetu, vipo wazi kabisa kwenu nyote, lakini watu hamtaki kuangalia alama zetu na logo zetu kwa sababu mnavipenda. Pia tuna alama yetu 66 katika madawa yenu. Pia tuna alama yetu ya 66 katika madawa yenu, hata katika vileo na hata vinywaji visivyo na kileo, hata vinywaji viongezavyo nguvu. Tumewafikia Wakristo wajinga. Nimewatengenezea vinywaji visivyo na vileo vinavyofanana na bia, na wao wajiburudishe kama wanakunywa bia. Wanaweza kutumia bidhaa zetu bila kikomo. Tuna bidhaa zetu za viatu, mashati, kofia, hata vitambaa. Tuna bidhaa zetu za vifaa vya umeme na mitandao ya kijamii. Tena ndio wafalme wa teknolojia. Hii mitandao ya kijamii inatoka kwetu. Sisi ndio wauzaji bora wa mambo ya urembo na fasheni. Wanawake wengi hutumia bidhaa zetu na kuvaa bidhaa zetu. Pepo akasema, Vanessa, una mwonekano mzuri na wa kichokozi. Ni bidhaa zetu za mapambo zimekufanya uwe mzuri na mvuto wa kichokozi. Mungu wako hakuwahi kukutengeneza ukiwa mzuri kiasi hicho. Tazama ngozi yako inavyometameta. Kila unapokuwa ukitembea, wanaume walikuwa wakigeuza vichwa vyao na kukutamani. Walishafanya mapenzi na wewe kiroho katika mioyo yao. Sisi ndio tunahusika kutengeneza mawigi na nywele bandia ulizokuwa ukivaa ukiwa duniani. Tulitengeneza ving'aza kucha na rangi za kucha, tumetengeneza lipstick, tight na suruali za wanawake. Tumetengeneza sketi fupi hata na vile viatu virefu. Sisi ndio tuliotengeneza cream za kufanya ngozi badilike rangi. Tunahusika na uchoraji wa tattoo, hereni, pete, luli, mikufu. Vyote hivi ni bidhaa zetu na zimekutumikia na kukufanya uwe mzuri katika macho ya dunia. Sisi ndio tuliotengeneza vitu hivyo vyote kudhihirisha tamaa yako kuonekana kama nguvu yetu. Wanawake waishio baharini na malkia wetu Yezebeli. Japo Biblia inakataza wewe kugusa vitu hivi, tena isemapo katika Timotheo wa kwanza 9, Timotheo wa kwanza 2:9-10. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe katika mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali katika matendo mema kama iwapasavyo wanawake waliokiri uchaji wa Mungu. Lakini wewe hukutaka kusikia kuhusu andiko hili. Wachungaji wetu na wamishonari wanafanya waamini kwamba Mungu haangalii mwili ila huangalia ndani. Pepo akaendelea kumwambia dada Vanessa, pia tunatawala makanisa mengi yanaitwa ya kimungu kwa mapambo yetu, bidhaa zetu na vivutio vyetu. Tunajua vyema kwamba Mungu hatokubali makanisa yanayomiliki na kujaa kwa vitu hivi. Ndio maana aliwakimbiza wauzaji katika hekalu lake. Lakini leo wale wale wa Kristo wanaomkimbiza Bwana wao na kutukaribisha sisi kwa kutumia bidhaa zetu. Kupitia bidhaa zetu tumejaza makanisa. Wakicheza sisi pia hucheza nao, wakiruka sisi pia huruka nao, wakihubiri tunasimama pembeni yao katika madhabahu. Hamwezi kutuona wala kutugundua kwa sababu mfumo wetu wa kujificha haupo katika uweza wa mwanadamu. Nani anaweza kuambia kuwa rasta ni nyoka?
Wanawake wachungaji wa makanisa. Ipo wazi kabisa hata wanawake wachungaji ndio watakaotangaza vema bidhaa zetu za mapambo. Tumeweza kuwakamata makanisa mengi, kuyaweka chini ya uweza wetu. Wale pekee wanaoweza kuepuka ni wale wasiotumia bidhaa zetu. Hao ndio maadui zetu tunaopambana nao. Ndio maana tunawapiga katika kipato chao. Tunawaondoa matajiri wote kuenda katika makanisa yaliyo chini yetu. Pia tunaikaza mioyo ya waumini wasilipe zaka na sadaka. Tunaweka ndani ya vichwa vyao zaka na sadaka za kutajirisha wachungaji. Mungu waona wale wote wasiotoa zaka na sadaka kuwa ni wezi. Tuna walimu wengi wa uongo katika YouTube wanaopinga ulipaji wa sadaka ama fungu la kumi. Unajiona jinsi gani ulivyo sasa? Bidhaa zetu za urembo zipo kila mahali duniani, na yeyote atakayetumia vitu vyetu anashabikia na kuhamia upande wetu, akitupatia uwezo wake wa kuingia katika maisha yake yote akiwa duniani. Tumefanya wanawake kuwa wazuri katika macho ya dunia, ila roho zao tumezikamata. Wanawake hawa wanaovaa bidhaa zetu za urembo wanabeba alama ya 666. Hakuna maombi yawezayo kuwasaidia isipokuwa kuvua vitu vyetu na kutubu kabla hawajafa na kuja hapa. Tunajua kwa vitu hivi wanadamu wanapenda zaidi, na yeye aliyejitoa sadaka kwa ajili yao wanamdharau yeye aliyekufa kwa ajili yao. Pia tumefungua migahawa ama restaurant duniani kote ili waweze kutumia vinywaji vyetu. Tunawapatia huduma bora. Wanawake wetu ni wazuri na wachokozi, kuwaridhisha wanaume kingono, kuwafanya ndoa zao kuona ndoa zao ni mbaya. Ona wanawake walio katika ndoa, hata wazee pia hulala na wanawake wetu katika gesti na mahoteli. Pia tuna chaneli nyingi sana katika TV zinazofanya kazi chini ya ufalme wetu, tukirusha hewani katuni ili kuwafunga na kuwakamata roho za watoto wadogo na kuwaweka katika matumizi yetu. Watoto wanakuwa na elimu yetu tulioitengeneza kwa ajili ya wanadamu, na kupitia picha mbalimbali wanazopenda tunaingiza utovu wa nidhamu kwa wazazi wao na kuwaingizia katika madawa ya kulevya. Wengi wanapenda tamthilia, wamezitupa kuendelesha familia duniani na nyumba za Wakristo. Nyumba za Wakristo zinatawaliwa na nguvu ya mapepo, kusababisha uvivu na kutokujali. Baada ya kuangalia tamthilia, kila mtu anaingia kitandani bila maombi. Nyumba hizi zinatazama picha zetu katika vipindi vyao maalum ambavyo hawawezi kuvikosa kuangalia katika TV. Vijana wanadakwa kwa video za wasanii wetu wanaouza roho zao kwetu. Wanafanya kazi kwa ajili yetu baada ya kujaza mkataba na sisi. Wanahitajika kufuata tuwaambiayo, wakimkufuru Mungu katika nyimbo zao. Pia lazima watunyanyue sisi, na ni wasanii walio wakubwa duniani. Ni lazima kwa mara kwa mara waweke alama yetu na kusalimiana ya mapembe katika matamasha yao kama heshima ya mkataba wetu. Pasipo hivyo tunaua roho zao zinaishia huku. Tumetengeneza video za ngono kuwa bure kwa ajili ya vijana wanaobalee waingie katika upigaji ponyeto. Watumishi wetu waliopangwa kukusanya shahawa kwa kila mtu apigaye ponyeto, kwa sababu zina thamani sana kwetu. Zinaongeza nguvu zetu za miujiza. Tunao wachungaji wanaotafuta nguvu za miujiza na kuponya. Pia tuna burudani zilizopangiliwa vizuri kuwapotosha watu kama mpira na michezo. Ndio maana tunawapatia utajiri mwingi sana wachezaji ili waweze kututangaza. Watu wengi hasa Wakristo wana Mungu Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Samuel Eto'o. Hao wote wanalipwa na sisi kututumikia. Wameuza roho zao na wote wanashabikia, tunawaingiza katika vifungo vyetu. Tunafanya kazi kwa umakini kutengeneza teknolojia mpya, mitandao ya kijamii katika internet. Unaweza kutumia muda wako wote katika mitandao ya kijamii na kusahau kitabu kinachoitwa Biblia. Tumefungua makanisa mengi yanayohubiri injili yetu ya mafanikio. Tumewapatia wachungaji hawa nguvu za miujiza ajabu ili wazidi kuwapata watu zaidi. Hatuna muda wa kupoteza kama wewe. Kwa hiyo tupo kila mahali duniani. Tumeweka dunia chini ya umiliki wetu na bado tunatengeneza njia nyingine za kuwateka kila siku. Wale pekee wawezao kutuchelewesha ni wale wanaoomba kweli kweli, lakini wanapungua na kupungua kwa sababu ya maisha ya kukataliwa. Malengo yetu ni kuwataka wanadamu kushindwa kwenda kule tulipotolewa. Tunafanya kazi kuwazuia Wakristo wengi iwezekanavyo washindwe kunyakuliwa wakati wa tarumbeta itakapopigwa. Hatupo tayari kutupwa chini katika ziwa la moto wenyewe na kupatwa na mateso. Tazama watu wazuri wote wanaofanya kazi kwa ajili yetu, ni bidhaa zetu na huduma zetu zifanikiwe, wakifumba macho yao. Lakini hapa baada ya kifo macho yatafunguliwa na utaona kuwa hukuwahi kuwa Mkristo, kwa sababu Wakristo wa kweli wapo makini na huchunguza vitu kwa ajili ya roho zao. Hawagusi vitu vichafu, ila wewe ni mjinga kiasi kwamba ulisahau kuchukua na ukanunua vitu vyetu kwa pesa ilikuwa unatupatia roho yako. Tunahitaji roho yako tu, na tunakuwa tunakusubiri kwenye mlango wa kuzimu baada ya kufa. Wanadamu tushabikia na kutupenda sisi na si muumbaji wao, ni uamuzi wao. Sisi hapa hatujui rehema, hatutoenda chini peke yetu katika ziwa la moto. Sasa Vanessa, tufuate sisi, ni muda wako kuonja pigo letu la upanga kuzimu, kunako kilio na kusaga meno kunako kusubiri. Tunabidi tuende kwa sababu ya kuja kuwapokea wageni wapya. Baada ya maneno ya mwisho toka kwa wapepo, yule dada Vanessa akaruka kutoka usingizini akiona machozi na kutetemeka. Ni pale alipokuja kujua ni maono aliyopatiwa na Bwana kumuonya na kuokoa roho moja isiingie kuzimu. Biblia inasema katika Ayubu 33:14-18, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili wamwondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu kiburi. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Wakorintho wa pili 6:16-18. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kwa Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Ufunuo 22 mstari wa 10 hadi 12 akamwambia, usiatie muhuri maneno unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Amen. Na ushuhuda wetu unaishia hapa. Nikusihi tu uendelee kufuatilia shuhuda hizi katika channel ya Shuhuda za Kweli ili upate shuhuda nyingine nyingi zaidi.